أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika khutba yetu ya leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, tutakumbushana kuhusiana na umuhimu wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ahamiyatu allujuu ila Allah tabaraka wa ta'ala, arrujuu ila Allah walinabatu ilayhi, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka chini ya amri ya Allah tabaraka wa ta'ala. Na tutasoma hadithi moja ambayo kwamba imekusanya maalumat muhimma inayofungamana na hii maudhui ambayo kwamba tutaizungumzia sahihi biidhnillahi tabaraka taala. Ni hadithi ambayo kwamba hata watoto hufundishwa katika madaris, inapatikaniwa katika Al-Arba'in An-Nawawi, hadith nambari 19, hadith maarufu sana, an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qal kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma faqal ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uk illa bishay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lan yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa fi riwayat ghayri at-Tirmidhi ihfadhillaha tajidhu amamak ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi ash-shidda wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri wa anna al-faraj ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Maneno mazuri kabisa haya. Sahaba huyu Abil Abbas au Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasimulia, kuntu ghulaman, nilikuwa kijana, kijana mdogo, sio mtu mzima. Wakati huo akielezwa maneno haya alikuwa ni umri wa kijana.
Anasema kuntu ghulaman kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam wakati huo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kumpa nasiha kijana huyu na kumwambia, ya ghulam, ewe kijana. Anamwita kwa lugha nzuri. Unapokuwa unataka kumpa mtu nasiha, muite kwa lugha inayopendeza. Unapokuwa unataka kumpa mtu mauidha, advice, muite kwa njia ya kupendeza. Ndipo pale utakuwa ume prepare psychologically, bongo lake itakuwa umelifungua vizuri na moyo wake uko tayari kupokea maneno mazuri ambayo kwamba utaenda kumpa. Ya ghulam, ewe kijana. Na hata tukisoma Suratul Luqman, wakati anampa nasiha anasema ya bunayya, ewe mtoto wangu. Namna hii ndivyo ambavyo kwamba tunafaa kuwa. Wangapi kati ya wazazi hukaa na watoto wao na kuwapa nasiha? Wangapi kati ya walimu na walezi wanaokaa na watoto wao na kuwapa nasiha na tarbia? Jambo moja muhimu tuongezee katika mafunzo tunapowahifadhisha watoto wetu Qur'an, kuwe na muda ambao kwamba watoto wote hukalishwa na wakao ni wenye kupewa nasiha na tarbia, wawe ni wenye kufundishwa maadili. Si ati kwamba mtoto anaenda asubuhi anahifadhi Qur'ani, ikifika jioni anaenda zake nyumbani, hajui hata namna ya kuswali, hajui hata adhkari za swala, hajui birrul walidain, hana tarbia, hana akhlaq. Nashangaa huyu mtoto amehifadhi Qur'an na hajui haya yote. Tunafaa kutenga muda kuwafundisha watoto wetu malezi mema mazuri. Ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, hakika ya mimi nakufundisha wewe maneno. Maneno gani hayo? Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Maneno mazuri haya tunafaa kuwafundisha watoto wetu. Muhifadhi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Nini maana ya kuhifadhi Allah? Bittibai awamirihi wajtinabi nawahi, kwa kufata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kuepuka yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Mtu anapokuwa amefata dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamhifadhi kutokamana na maovu mengi. Allah subhanahu wa ta'ala atamhifadhi kutokamana na shirk na maasiya na zina na mengineo, kwa hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamhifadhi katika dini yake. Na hakuna kitu ambacho kwamba kina thamani zaidi kwa maisha ya Muislamu kama dini yake na imani yake. Ihfadhillah yahfadhk, muhifadhi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utapata Allah yuko na wewe, Allah yuko mbele yako. Min babi tawkid, kusisitiza zaidi juu ya hayo. Idha sa'alta fas'alillah, unapokuwa unataka kuomba, kabla ya kumlilia binadamu dhaifu, kabla ya kwenda kwa mtu ambaye kwamba ni faqir, ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, kabla ya kwenda kunyenyekea wale ambao kwamba wana tabia ya kuombaomba, wale walio na tabia ya kujipendekeza kwa matajiri, kwa wanasiasa, kwa watu wenye cheo, jipendekeze kwa Allah tabaraka wa taala, Al-Malik Al-Mun'im, yamliku as-samaa wal aradi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo tajiri zaidi kuliko tajiri yoyote. Kwa ukosefu wa imani ikawa baadhi wanajipendekeza kwa wanadamu ambao kwamba wakati mwingine anakudhalilisha. Unaonaje wewe unaenda kwa mtu unamuomba, alafu anakwambia hana, anakwambia sina bro.
Na unamwona ana Mercedes Benz, kuna V8, anakwambia hali ni ngumu, unahisi kudhalilika ndani ya moyo wako, unajua kabisa huyu jamaa yuko nazo, kisha ananiambia hivi. Wewe nenda kwa Allah, mlilie Allah, amka usiku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema ya kuwa yanzilu tabaraka wa taala fi kulli laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqul man yad'uni faastajiba lah man yas'aluni fa'u'tiyah. Allah anauliza, nani ataniomba nimpe? Unaacha kumwomba Allah, unaenda kwa binadamu. La tasalanna bunayya adama haja wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Mmoja kati ya watu wenye hekima anakwambia, usikuwe na tabia ya kwenda kwa binadamu na haja zako, mlilie Allah ambapo kwamba milango yake iko wazi, ameachilia wazi, ni wewe uende kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, ni ukumbusho, si ati kwamba hatujui, tunajua, lakini wakati mwingine tumeghafilika. Kupitia khutba za Ijumaa tunakuwa ni wenye kujikumbusha. Idha sa'alta fas'alillah, unapotaka kuomba, uko na shida ya kazi, kabla ya kwenda kutafuta kazi muombe Allah, ya Allah, naomba unijalie riziki ya halali. Kabla kwenda kuomba mke, muombe Allah, ya Allah, nijalie nipate mke wa halali. Mtangulize Allah katika maisha yako. Wa idha sta'anta, unapokuwa unataka usaidizi, fasta'in billah, taka usaidizi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kweli tunaomba usaidizi kutoka kwa Allah, lakini usaidizi huo, je, tunauomba kutoka kwa roho zetu na imani zetu na nia zetu, au ni maneno tu tunatamka, imekuwa ni ada, jambo la kawaida tunapokuwa tunaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakuabudu wewe ya Allah na tunataka usaidizi kutoka kwako. Iyyaka na'budu, tunakuabudu wewe, wa iyyaka nasta'in, na tunataka usaidizi kutoka kwako. Sasa la kusikitisha ni kuwa wakati mwingine baadhi yetu tunaswali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huku nafikiria bosi fulani, unafikiria nikitoka hapa niende nikamuone. Hakuna hudhuru alqalb fi salatik, ni maneno tu unayatamka katika ulimi, lakini katika moyo hajathibiti. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka usaidizi taka usaidizi kutoka kwa Allah. Haya ni maneno mazuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana mdogo. Wa'lam, jua. Anaendelea kusema Mtume alayhi salatu wasalam nasiha hizi ambazo kwamba tunafaa kuwafundisha watoto wetu na kuhifadhi, waweke katika akilini mwao na kuitekeleza katika maisha yao. Wa'lam, najua, anna al-umma, ya kwamba umma, law ijtama'at, lau watakusanyika watu wote wa Nairobi wakakusanyika, watu wote wa Kenya wakakusanyika, watu wote wa Afrika Mashariki na Magharibi na ulimwengu mzima, lau kwamba watakusanyika, ala an yanfa'uka bishay, kutaka kuleta manufaa kwa kitu chochote, lan yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kama Allah amekuandikia. Ndugu yetu mgonjwa, madaktari wakubwa ulimwengu mzima wamekusanyika, wanataka kumsaidia mgonjwa huyu, wallah hawawezi isipokuwa kama Allah tabaraka wa taala amemwandikia. Unamwambia kijana yako pole, utapoa, usijali, na unamkumbusha mauidha ya Allah, na unamwambia sema bismillah unapokula hii dawa, na muombe Allah akupe afya kijana wangu.
Haya ndiyo maneno ambayo kwamba tunafaa kuyaweka katika akilini mwetu. Kwa hivyo lau binadamu wote wakatakusanyika watake kukusaidia wewe, hawawezi isipokuwa kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay, na lau kwamba binadamu watakusanyika watake kukudhuru wewe, lan yadhurruk, hawawezi, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kama kitu Allah tabaraka wa taala amekuandikia ya kwamba utadhurika, utadhurika. Allah anasema wa in yamsaska Allah bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah amekuandikia upatwe na maradhi na msiba na balaa, hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuondosha hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akikutakia kheri hakuna anayeweza kuzuilia. Wa in yamsaska bikhair fala radda lifadlihi, hakuna anayeweza kurudisha hiyo. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akikufungulia neema zake na fadla na rehema zake, hakuna ambaye kwamba anaweza kwa mtu yoyote, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ukubwa na cheo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa, anaambiwa qul la amliku li nafsi dharran wala naf'a illa ma sha Allah. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la amliku li nafsi, similiki, siwezi kucontrol nafsi yangu kwa jambo lenye kudhuru na lenye kunufaisha isipokuwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amemwandikia. Ikiwa hii ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama balu ana wa ant, je mimi na wewe? Hadha yantabiq li jamii albashar, hii ina apply to all people irregardless kama mtu ni nani. Na hii ni raddi kwa wale wanaokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake kutaka kuomba manufaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe unaenda kwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamuomba yeye akuletee manufaa, hali ya kuwa yeye mwenyewe haimiliki nafsi yake madhara wala kunufaika? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anasema iwapo mja wangu anataka kuniomba mimi, basi niko karibu na yeye zaidi. Hajaweka kwamba pitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha uje kwangu, la, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mubasharatan. Haya ni maneno mazuri anamwambia kijana huyu Ibn Abbas, na ujue ya kuwa lau watu watakusanyika kutaka kukudhuru wewe, lan yadhurruk illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na makaratasi yashakauka, bimaana qadar Allah subhanahu wa ta'ala kishaandika. Wakati mwingine tuna tabia ya kubabaika sana na riziki, tukasahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Tunasahau mara nyingi, mara ngapi sisi tunasahau ya kwamba Allah huwa ar-raziq, na hii ndiyo sababu tunafaa kukumbushana zaidi na zaidi. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Muhaddith at-Tirmidhi, waqal, akasema hadithun hasanun sahih. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni mzuri, imekuja kwa njia ya hasan na vile vile ikakuja kwa njia ambayo kwamba ni ya sahihi kabisa. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, na katika riwaya nyingine, ihfadhillah tajidhu amamak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, utampata yuko mbele yako, utampata yuko katika mambo yako, Allah atakuwa na wewe. Haya ni maneno tunayofaa kuyaweka katika kidini mwetu, nyoyo zetu, Na kuyatekeleza katika maisha yetu. Ihfadhillah tajidhu amamak, taarraf ila Allah fi raha, mjue Allah subhanahu wa ta'ala wakati mambo yako yanaenda mazuri, uko katika neema, uko katika afya, mkumbuke Allah. Uko katika mali, mkumbuke Allah. Uko na watoto wako, mkumbuke Allah. Uko na kazi yako mzuri. Huu ndio wakati bora kabisa wa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Lakini inakuwa ni kinyume chake. Ile siku wewe kijana, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata binti mzuri, unaoa, hiyo ni neema kubwa tena sana. Kuna watu wengi wanatamani kuoa, Allah hajawafikia. Wewe kijana, Allah amekujalia umepata mke, siku hiyo unafaa umshukuru Allah. Hata ikiwezekana amka qiyamu leo useme ya Rabb ashkuruk ala hadhihi an-ni'mati al-'azima, na kushukuru ya Allah kwa hii neema kubwa. Hiyo ndio siku ya maasiya, kunawekwa ngoma, kunaweka DJ. Hiyo ndio siku ambayo kwamba watu wanafanya israf. Hiyo ndiyo siku ambayo kwamba wanawake wanavaa uchi. Hiyo ndiyo siku ambayo kwamba kuna ikhtilat baina rijali wan nisa, wanaume na wanawake wanachanganyikana. Hiyo ndiyo siku ambayo kwamba kuna maasia mingi. Ma'al asaf, kwa masikitiko, siku wewe umepata mke, badala umfurahie, umshukuru Allah, urudi kwa Allah, wewe ndio unaanza kuweka ma DJ na mangoma. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Hiyo ndiyo siku ambayo kwamba unafaa uchukue chakula uwapelekee masakini, ukae na wao, badala ya kuita matajiri ambao kwamba wanagusagusa, alafu chakula kina mwagwa. Hata katika hadithi nyingine, fanya research, inasema sharru ta'am ta'amul walima, chakula ambacho kwamba ni cha shari ni chakula cha walima, chakula cha harusi. Hii haina maana kwamba tusifanye walima, la, lakini ghaliban katika maharusi yetu mabwenyenye na matajiri na wakubwa ndio wanaoalikwa. Hawa jamaa kila siku wanakula biriani, Sheikh, so wanadaradara wanamwaga. Maskini wakija, we toka toka, nyinyi mnasumbua, toka nenda huko. Tunafukuza maskini katika harusi zetu, kisha tunataka baraka katika ndoa zetu. Ma yumkin, mustahil. Taarraf ila Allahi fi raha, mjue Allah wakati uko katika neema. Wewe una mapesa pesa yako, badala utumie pesa yako vizuri, saidia familia yako, watoto wako, saidia masakini, saidia Waislamu, toa sadaka misikiti kila siku, michango inahitajia pesa yako. Wewe una create base, unakula miraa. Pesa aliyokupa Allah unakula nao miraa, una push nao time. Iko siku tutaondoka hapa duniani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo kwamba mutarudi kwa Allah tabaraka taala. Ile pesa ndio anaotumia kutongoza wanawake na kulala nao na kufanya nao zinaa. Mali hiyo, wangapi wanahitajia mali, wewe uko nayo, badala ya kutumia vizuri unaitumia katika njia mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, mkumbuke Allah katika neema, Allah atakukumbuka katika shida. Unataka Allah kukumbuke katika shida, awe na wewe wakati wa dhiki, wakati wa neema mkumbuke Allah. Lakini sisi tunafanya kinyume chake. Sisi tunapokuwa na shida na mitihani na misukosuko na maradhi na stress, ati ndio tunamkumbuka Allah. Mbona ulipokuwa katika neema huko unamkumbuka Allah? Ulipokuwa na mapesa yako, sasa hivi umekuwa maskini, ndio ati unaanza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, it's not too late, but sio vizuri. Mkumbuke Allah katika neema, Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbuka katika shida. Wa'lam, najua, anna ma akhtaak lam yakun liyusibak wa anna ma asabak lam yakun liyukhtiak. Hadithi inaendelea. Jua na ufahamu ya kuwa kitu ambacho kwamba umekikosa Mwenyezi Mungu hakujalia ukipate kile kitu. Katika maumbile yetu Unatamani kitu fulani, utatamani sana kazi, ukaprepare ile CV yako ya 20 pages na yale mashahada zako na certificate zote zile kama 40 ukazikusanya, ukaenda umevaa vizuri kabisa, ukawa na matarajio leo napata hii kazi. Ukaenda interview ikaenda vizuri, baada yake hujapata ile kazi, umekosa. Wakati umekosa, ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu amejalia ukose. Mwenyezi Mungu ndiyo amepanga ya kwamba wewe usipate hiyo kazi. Wa'lam anna ma akhtaaka lam yakun liyusibak wa anna ma asabak, na kile kitu ambacho kwamba ulipata lam yakun liyukhtiak, hakikuwa ni chenye kukukosa wewe. Umepata kile kitu, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata, ni hivyo ndivyo ambavyo kwamba Allah amepanga. Hata kama ulikuwa unakataa kiasi gani, kile kitu kitakufata kikujie wewe. Wa'lam, najua, anna nasra, ya kuwa nusra ya tabaraka taala maa sabr, iko pamoja na subra. Tunataka nusra kwa ndugu zetu wa Falastini, tunataka nusra kwa umma wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameifungamanisha hii nusra na as-sabru, na kusubiri, kwa sababu waman nasru illa min indillah, nusra haitoki isipokuwa kwa Allah tabaraka taala. Nusra haitoki kwa maandamano, nusra haitoki kwa kufanya mikutano, nusra inatoka kwa Allah. Na min asbabi nasri as-sabr, na miongoni mwa sababu za kupata nusra katika umma wa Kiislamu ni kuwa na subra, kuvumilia, kutahammal juu ya yale ambayo kwamba tunapitia katika maisha yetu. Tunafaa kuwa na subra, na walillahi alhamdu, ndugu zetu kule wanajaribu kiasi cha vile wanavyoweza kusubiri yale ambayo kwamba wanapitia ndugu zetu wa Palestine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nasr. Wa anna alfaraj ma'a alkarb, na faraja, furaha iko pamoja na dhiki, baada ya dhiki faraja. Wa anna al-usr ma'a yusra, na kwamba uzito uko pamoja na uwepesi. Inna ma'al usri yusra. Ndio wakati mwingine tunapitia dhiki na shida, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia, iko wakati Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito na shida, Mwenyezi Mungu atajalia uwepesi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfiruh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislam, kumalizia khutba, tuwe na tabia ya kuwafundisha watoto wetu malezi ya dini. Tuwe na tabia ya kufundisha watoto wetu wamjue ni nani Allah tabaraka wa taala, wajue ukubwa wa Allah subhanahu wa taala, wajue umuhimu wa kuwa na dini katika maisha ya huyu kijana. Leo hii mara nyingi tunafundisha watoto wetu in future ukuwe pilot, utapata pesa, ukuwe engineer, ukuwe daktari, na haya ndiyo mambo ambayo kwamba yako tunawafundisha sana dunia, kwa masikitiko. Na kuna jambo moja mimi kama mwalimu nimefanya mara nyingi kwa class, mara nyingi nauliza kwa class, kwa mashule na hata kwa madrasa ninazofundisha, one by one, wewe unataka kuwa nani? Engineer, wewe doctor, wewe lawyer, wewe investor, wewe sijui businessman, wewe unataka kuwa nani? Wanataja hizi, kisha naambia hakuna hata mmoja anataka kuwa imam, alafu wanaanza kucheka. Hakuna hata mmoja anataka kuwa maalim duksi. Masikitiko makubwa. Watu wengi hawataki watoto wao wakuwe muadhin na imam, kwa sababu mishahara yao ni kidogo, sio pesa nyingi. Hiyo ni maudhui ya wakati mwingine, lakini tuwafundisheni watoto wetu dini, wamjue Allah. Mtu atakapomjua Allah ni nani, ndipo pale itakuwa anapoelekea kwa Allah. Wewe unaelekea kwa huyu mkubwa kwa sababu ushamjua yeye ni nani na cheo alichonacho na anayoyamiliki, ndio maana unaenda kwake. Wewe hauendi kwa Allah kwa sababu hujamjua uhakika wa Allah tabaraka taala.
Wama qadarullaha haqqa qadri, hatujampa Allah subhanahu wa ta'ala cheo chake vile ambavyo kwamba anastahiki. Kumalizia khutba, ayuha almuslimun, recently tumeondokewa na msiba katika umma wa Kiislamu umuman wa khususa. Umuman kama Waislamu tumefiliwa na mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah rahmatan wasi'a. Mwanachuoni mkubwa huyu wa Kiislamu amefariki. Wangapi kati yetu tunamjua Sheikh Rabi'? Wengi wanajua mafootballers na watu wa kucheza sinema na upuzi mengineo, lakini baadhi au hata wengi wamesahau na wameghafilika kuhusiana na maulama na kusoma vitabu za ulama. Hata baadhi ya watu wanasikia sahihi, ni shekhe gani huyu? Shekhe mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, akilingania at-tauhid was sunna. Allah yarhamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Alifariki hivi majuzi usiku. Na pia tukapata na msiba, kiongozi Chief Kadhi, kiongozi wa Islamu Kenya amefariki. Alikuwa ni kiongozi ambao kwamba alikuwa na bidii katika utumishi ya Waislamu na umma, mpaka wakati yuko mgonjwa na alikuwa na ugonjwa mzito, yuko katika safari ya ugonjwa, lakini yeye anachukua mafaili zake, anataka kuchukua mafaili zake zile za cases za Waislamu ambazo kwamba amepata, anataka kutatua pamoja na ugonjwa wake, lakini alikuwa na bidii ya kutaka kusaidia Waislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua kwa hikma yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wote waliotangulia mbele za haki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makazi yao ni Jannatul Firdaus. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa walioshikamana na dini na taa. Tunamwomba Allah atuepushe na adhabu nar na adhabu al-qabr, ajalie Jannatul Firdaus hii ndiyo makazi yetu. Wale ambao kwamba ni wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala awape siha na afya, na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie riziki halalan tayyiba. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimis salah.